Kabla sijaingia kwenye neno leo, tutakuwa na mkesha wa maombi. Kila Ijumaa tushapanga tutakuwa na mkesha. Ungana pamoja nasi. Kwa wewe ambaye unaweza kufika hapa kwenye studio zetu, tuna eneo ambalo tunaweza tukakesha. Karibu tukeshe na kuomba. Kuna vitu havitaachia pasipo wewe kufunga na kuomba. Yesu anasema namna hii haitoki au haiwezekani pasipo kufunga na kuomba. Sasa watu wamekariri kufunga kula chakula. Kuna kufunga kwa aina nyingine. Kufunga kwingine ni kuacha kitanda chako na kuja kuomba, kukesha. Neno linaniambia katika Daniel, wakati Daniel anatupwa kwenye tundu la simba, kwenye lile eneo ambalo simba walikuwa wamewekwa ili watafune wale watu ambao hawaendi na sheria iliyotungwa na mfalme. Neno linasema mfalme, kwa sababu alikuwa anampenda Daniel, alimwangalia alivyotupwa kule, alafu akarudi usiku kucha alifunga akiomba kwa ajili ya Daniel. Kwa hiyo kufunga sio lazima uache kula chakula. Kufunga unaweza ukaacha kulala, ukaacha kitanda chako. Get 1 hour or 2 hours upumzike, ile saa 12 au saa 1 pumzika, saa 4:30 funga kwa habari ya usiku kucha, omba mpaka saa 10 alfajiri. Kwa hiyo nikukaribishe popote pale ulipo Dar es Salaam, unaweza kuja hapa Salasala, wasiliana nasi kwenye namba hizo zinazopita hapo kwenye screen yako ya YouTube au 0758 940 388. Wasiliana nasi, tutakuelekeza namna ya kufika kwa ajili ya mkesha. Lakini wewe uliyeko mbali utakesha nasi kwenye simu yako, kwenye kompyuta yako. Omba mtu wa Mungu, omba. Kuna vitu havitakuachia pasipo kuwekeza muda mrefu kwenye kuomba. Amen, amen. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakutukuza. Ni saa nyingine ya kula chakula chako cha uzima. Tunatamani kusikia kutoka kwako Bwana. Ninaomba kwa ajili ya kila mmoja anayekutazama, kila mmoja anayekutafuta uso wako asubuhi ya leo, ninaomba upite katika mawazo yake. Naangusha ngome za mawazo mabaya. Ninateka nyara kila elimu kinyume na Kristo. Ninateka nyara, e Bwana, kila fikra ipate kukutii Kristo. Kila elimu iliyo kinyume na elimu yako Kristo, ninaifuta katika fikra za watoto wako. Na ninaomba e Bwana, fikra zote zipate kukutii wewe Kristo, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Tunapoenda kujifunza neno lako la uzima, Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, sema na mioyo yetu, tutoe kwenye maangamizi ya yule adui, tukapate kukombolewa, tukapate kusimama sawa sawa na mapenzi yako, na mwisho tukaurithi uzima wa milele. Achilia neema ya wokovu kwa kila mmoja anayetufuatilia, e Bwana, ambaye hajaokoka akapate kusema ndio kwako kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wewe ambaye hujaokoka, kabla hatujaingia kwenye neno, nasikia ndani yangu tufanye sala ya toba. Fuatilisha maneno ninayosema, sala ninayoomba, na moja kwa moja utakuwa umeokoka. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda. Nisamehe uovu wangu, samehe makosa yangu, nifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kwa damu yako ya thamani unikomboe, e Bwana. Nipe kusimama katika neema ya wokovu. Niinulie watu sahihi watakaonilea kiroho. Niinulie vikundi sahihi vya maombi. Niinulie madhabahu sahihi itakaonilea. Niinulie watumishi sahihi katika jina la Yesu. Nipe nguvu ya Roho yako Mtakatifu, e Bwana. Nishinde dhambi, nishinde vishawishi na majaribu mbalimbali. Uniongoze katika njia yako. Unifundishe na kunionyesha njia ya kupita. Unishauri na kunitazama siku zote za maisha yangu. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nikupe pongezi wewe uliokoka, wewe ambao ulikuwa umerudi nyuma lakini umemkiri tena kwa upya Bwana Yesu. Mungu akubariki sana. Endelea kutafuta uso wa Bwana, atakuonekania. Tunaenda kuingia kwenye neno. Namna ya kushinda vita vya kiroho au namna ya kupigana vita vya kiroho. Sitatamani kurudi kule tulikoanzia. Tulikuwa tunaongozwa na kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza mlango ule wa 20, mstari wa 21 mpaka ule mstari wa 32, lakini pia tulisoma na mstari mwingine wa 40, na kwa wale mliofuatilia mnakumbuka 42 na mstari ule wa 34. Ni habari ya vita kati ya Ben-Hadadi na Ahabu, Wote hao walikuwa ni wafalme wa maeneo tofauti, walipigana. Mmoja alipigana kiroho, mwingine alipigana kimwili. Kwa hiyo alipigana kimwili alishindwa. Ahabu alipigana akiongozwa na Roho Mtakatifu, aliongozwa na maelekezo ya Mungu. Kwa nini nasema aliongozwa na Roho Mtakatifu? Kuna nabii alikuja akamwambia, adui yako amepigana na wewe, amekuacha, atarudi tena mwakani, kwa hiyo endelea kujiandaa. Kitu gani nataka niseme watu wa Mungu? Unapomaliza vita moja, kuna amani huwa inakuja, na hiyo amani inaweza ikakusaulisha ukarelax. Wakati una relax, endelea kujipanga kwa ajili ya vita nyingine, kwa sababu adui hata kuacha, amekuacha kwa muda. Ndio maana tulisoma kwenye kile kitabu nafikiri cha Luka 4, Yesu anajaribiwa na Ibilisi kule nyikani. Lakini neno linasema aliposhinda majaribu au aliposhinda lile jaribu, adui aliondoka akamwacha kwa muda. Kwa hiyo naona unaposhinda vita, ujue adui anaondoka na kuacha kwa muda, atarudi tena na nguvu nyingine. Kama ambavyo Ben-Hadadi alienda akajipanga, akarudi na kikosi kipya cha jeshi, akabadilisha na eneo la kupigana, akabadilisha kila kitu na magari ya vita na farasi. Kwa hiyo uwe na uhakika shetani ukimshinda ataenda atabadilisha kila kitu, atakuacha kwa muda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu akasema pepo amtokapo mtu, pepo mchafu amtokapo mtu huondoka na kwenda kukaa mahali pakavu, then hurudi akaichungulia ile nyumba yake, akikuta ni safi imefagiliwa, huenda na kuwaleta majeshi ya pepo wengine 7. Afu anasema humwingia mtu na hali ya huyo mtu huwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Kwa hiyo unayepigana vita vya kiroho, usilale, usirelax. Umeombea ndoa yako, umepata amani, mmeishi kwa furaha, mnacheka, mnakula vizuri, mnakumbatiana, mnaenda bichi, mnaenda wapi mnakoenda na mume wako au mke wako. Wakati mnakoenda huko, ujue shetani anapanga plani nyingine. Kwa hiyo hata kama unaenda mmeshaelewana, mmeshikana mikono, wewe ndani endelea kupigana vita vya kiroho. Rama shanda rabu sikarianda rabakori riko satabayanda, huku ndani unaomba, unaomba, unaomba. Paulo anasema kwenye ile Efeso 6 ambayo nimekuwa nakusomea hii wiki ya kwamba ingawa vita vyetu sijui pale chini anasema kwa sala zote mkiomba katika roho wakati wote. Kwa hiyo haijalishi umeshinda vita, amani imeachiliwa ni ofisini kwako. Ukiingia kule kwenye ile ofisi, endelea kuomba katika roho. Rika sata bayando robo sika, ndani nafsi yako iombe wakati wote, kwa sababu adui ana plani vita nyingine. Jana nilikuambia kwamba ili kuweza kupigana vita vya kiroho na kushinda, ni lazima kipindi chote uwe umejazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Pasipo kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu hutaweza kuomba katika roho wakati wote. Utafika mahali maombi yatakauka. Kuna watu mnanitazama hapo, ulikuwa unaweza kuomba lisali moja. Sasa hivi ukianza tu kuomba dakika 5 maombi yamekata. Kuna mlango adui amepita akakunyang'anya kile kitu cha maombi, akakunyang'anya lile bubujiko. Kuna vita ilikuja ikakunyang'anya vile ile neema ya kuomba. Haleluya. Jazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tafuta kwa namna yote mtu wa Mungu kutembea na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu neno linasema ni mwalimu wa kweli, atakuonyesha hawa watu ulionao, kuna mtu anaweza akakuinulia vita ukarudi nyuma kiroho chako. Atakuonyesha ile eneo hapa hapana, kuna signal zitasoma. Tamani kutembea na nguvu ya Roho Mtakatifu. Neno linaambia katika Waefeso nafikiri mlango ule wa 5 ya kwamba tuangalie jinsi tunavyoenenda, si kama wajinga bali ni kama watu wenye hekima, kwa maana zamani hizi ni zama za uovu. Alafu kuna kitu anakisema cha ajabu. Ngoja nikwambie, usomee mstari. Nilikuwa nataka niende kwenye kitu lakini nasikia Roho Mtakatifu ananiambia Lydia baki hapo. Efeso 5. Waefeso 5 mstari ule wa 15. Basi angalieni jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba msienende kama wajinga, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa hiyo Angalia, kuna kitu pale amekisema. Angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa hiyo uovu unaweza ukaiba nyakati zako. Kwa hiyo hekima ni silaha. Sasa hekima unaipataje? Hekima ni silaha mojawapo ya kukufanya kujua namna ya kutembea katika majira, ya kutembea katika nyakati ambazo Mungu anaweka mbele yetu. Haleluya. Sasa anasema kwa hiyo msiwe wajinga bali mfahamu nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Kwenye kila nyakati unaopewa kuna mapenzi ya Bwana. Nikakwambia jana ya kwamba, ni jana nilisema au ni juzi? Nafikiri ni jana au juzi. Pita kwenye YouTube angalia. Nikakwambia kwamba shetani anawinda kusudi. Vita yote inainuka inawinda kusudi. Na ili kufikia kusudi lazima uwe na imani. Kwa hiyo adui akileta vita, kuna imani itapotea, afu utaona kama vile Mungu hayupo, Mungu hawezi kunisaidia. Kwa hiyo anatuambia kwamba muwe na hekima kwa sababu zamani hizi ni za uovu. Sasa hekima unaipataje? Hekima ya Mungu unaipataje? Halo. Sikia, yani Mungu ni mtamu, Yesu ni mzuri. Anasema hapa msilewe kwa mvinyo ambamo ndani yake mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Halo. Kwa hiyo kama uovu, dhambi inaweza ikaiba majira yako. Kama dhambi inaweza ikaiba majira yako, amesema mwenende kwa hekima mkiukomboa wakati. Zile nyakati zilizoibiwa zinatakiwa zikombolewe, na ule wakati unaotembea nao ambao haujaibiwa unatakiwa usiibiwe. Kwa hiyo kinachokufanya uweze kutembea na nyakati zisiibiwe ni lazima ujue, uwe na hekima, na hiyo hekima itakusaidia kujua ni nini mapenzi ya Bwana. Na anaposema ili uweze kutembea katika mapenzi ya Bwana unatakiwa uwe na hekima, anakuja anasema usilewe kwa mvinyo bali ujazwe Roho. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokujaa wewe, anapojaa ndani yako, jana nikakwambia anapokuwa juu yako kwa ajili ya specific assignment, kwa ajili ya kusudi, uwe na uhakika Roho Mtakatifu ataachilia hekima ndani yako. Ile hekima itakusaidia kujua wapi pa kupita, wapi pa kutokupita, wapi pa kukanyaga, wapi pa kutokukanyaga, nani wa kwenda naye, nani wa kuachana naye. Hekima ya Mungu ikitembea na wewe, kuna namna utaukomboa wakati, kuna namna nyakati hazitaibiwa, kuna namna utajua ya kupasayo kufanya katika majira ulionayo. Neno linaniambia, nafikiri kwenye Mambo ya Nyakati, walikuwepo wana wa Isakari katikati ya kabila za Israel. Hao wana wa Isakari, neno linaniambia walikuwa ni watu 200 ambao walikuwa wana akili ya kujua majira na ni nini cha kufanya katika majira wanayopitia. Oh, adui atapambana kuiba muda wako. Adui ataleta vita uibiwe muda. Unasema Lydia, unasema nini? Hebu acheki wanandoa ambao walikuwa kwenye amani. Walipokuwa kwenye amani walikuwa wanafanya mambo makubwa, walikuwa wanatengeneza vitu vikubwa kwa ajili ya kesho yao, kwa ajili ya watoto wao. Ghafla adui akaja akaondoa amani yao. Alipoondoa amani yao, mume aongei na mke, mke aongei na mume. Oh, hakuna tena kupanga kwa habari ya kesho, hakuna tena kujadiliana kwa ajili ya changamoto zinazompitia mtoto wao. Adui amewavuruga, majira yakaibiwa, hakuna tena kupiga hatua. Walichobaki sasa ni kuangalia namna ya kusolve ugomvi. Unasema Lydia, unasema these issues are real. Nimeona Mungu amenipa neema na mimi nimekaa kwenye ndoa. Kipindi ambacho tulipita maybe kwenye kutokuelewana na mume wangu, ni kipindi ambacho unasahau kila kitu, unawaza about that conflict, unawaza how to solve that conflict. Inaweza ikawa ni siku moja, inaweza ikawa ni wiki, lakini hautafanya kazi zako au hautafanya effectively majukumu yako kama ambavyo mlikuwa katika amani. Ndio maana neno la Mungu linaniambia katika Isaya 55, maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Mbele yenu milima na milima vitatoa nyimbo, na miti ya kondeni itapiga makofi. Anajaribu kutuambia kwamba wakati mnapopita katika furaha, amani ikawaongoza, even the nature will support you.
Kila kitu kitakuwa upande wenu. Adui akiiba nyakati zenu, akileta let's say ni mgogoro, mtakaa mnasolve mgogoro, majira yatakuwa yanabanwa, mtashindwa kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili kuweza kukomboa majira unayopitia, vita vya kiroho hapa vinapiga ili kuiba muda wako, ni lazima ujazwe nguvu za Roho Mtakatifu. Hekima ya Mungu ikae ndani yako. Hekima ya Mungu ikikaa ndani yako, kuna namna utajua hii ni ila ya adui kutuondoa kwenye track. Haleluya. Vita ya kiroho ni kitu cha ajabu. Angalia binti ambaye yamkini amepata ujauzito, yuko shule. Dhambi, anasema kwa maana zama hizi ni za uovu. Enendeni kama wenye hekima mkiukomboa wakati. Angalia, ametenda dhambi ya uzinzi na huyo kijana. Amepata mimba. Anaenda kukaa, inabidi asubiri ajifungue. Na wakati sisi tunasoma miaka ya 90 sekondari, nakumbuka ulikuwa ukipata mimba hauna opportunity ya kurudi shuleni. Kwa hiyo majira ya mtu, future ya mtu ndo imeharibika. Sasa hivi kuna neema imeachiliwa, binti anaweza karudi shuleni. Lakini fikiria ule mwaka ambao anakaa nyumbani kulea mtoto, au ile miezi ambao anakaa kulea mtoto, ni vitu vingapi anapoteza? Majira yanaibiwa. Hello. Adui anaweza aka raise vita, akaleta ugonjwa, akakaa kwenye kitanda miezi 6 au mwaka au wiki. Vita vya kiroho, muwe na hekima, mjazwe roho. Ukikaa wiki hujafanya kazi, kuna kitu kimeibiwa. Adui anaweza akaleta vita. Nilikuwa natoa mfano wa ndoa nikajitolea mimi, lakini hebu nenda kwenye kitabu cha Esther. Wakati wa Esther, adui alileta mgogoro kwenye ndoa yake, majira yakabanwa. Wakati Esther hajaingia siku 30 kuongea na mume wake, hawaelewani. Ndipo kipindi Hamani amepitisha sheria ya kuwaua Wayahudi. Wakati wowote ambako majira fulani yamebanwa, ndipo adui anapanda uharibifu. Pindi ambako hamkuelewana, ndipo adui alipanda uharibifu, mtoto wenu akapotea. Oh, don't want to stay there. Tamani tuende mbele za Mungu, tuendelee kujifunza. Ukipata muda, soma kitabu kile cha, nataka niingie kwenye nguvu ya sadaka. Leo naomba mtaniongezea muda kidogo wapendwa. Natamani hiki kitu ukipate vizuri, kwa hiyo sitamani kurush. Unapojazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kuna namna ambavyo kitu kimoja wako utakachokipokea ni kunena kwa lugha. Sasa unaponena kwa lugha kwa muda mrefu, neno linaniambia katika Wakorinto, mlango wa Korinto wa kwanza 14 mstari wa 4 kwamba anenaye kwa lugha anaijenga nafsi yake. Unaponena kwa lugha ni vigumu sana nafsi yako kuvamiwa na adui. Kumbuka tunaangalia namna ya kupigana vita vya kiroho na kushinda. Mojawapo ya mahali ya uwanja wa mapigano ni mind. Sijui nisemeje, fikra. Fikra ni uwanja wa mapigano, the battlefield of the mind. Fikra ni mahali ambako shetani anapigana. Ndio maana Paulo anasema tukiangusha ngome za mawazo. Kwa hiyo adui atapigania kwenye fikra zako. Sasa fikra zinatawaliwa na nini? Na nafsi. Ili adui asikae kwenye fikra zako, ni lazima nafsi yako iwe imekamatwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anawezaje kukamata nafsi yako? Nena kwa lugha. Anasema bali mjazwe Roho. Ukijazwa Roho, anasema msilewe kwa mvinyo. Nataka nikwambie, mlevi anapolewa. Oh, nakupa mfano wa mlevi. Mlevi anapolewa huwa anakuwa driven na ile pombe. Ndio maana mambo unayohaidiwa na mlevi unatakiwa usiyaeke kwenye akili yako, kwa sababu anapoongea ni pombe inaongea ndani yake. Sasa kwa nini tunafananishwa kujazwa Roho na mlevi? Mlevi akiwa amelewa anaweza akatukana, anaweza akapiga, anaweza hata akaua. Alafu baadaye akasema sikuwa na ile akili, ilikuwa ni akili ya pombe. Unapojazwa Roho, unapoleweshwa nguvu ya Roho Mtakatifu, unakuwa unaendeshwa na ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Unakuwa unaendeshwa na ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Hautaenenda sawasawa na mapenzi yako, utaenenda sawasawa na mapenzi ya Baba au Mungu, kwa sababu Mungu amefanyika pia roho ili atupitishe katika mapenzi yake. Kwa hiyo kama ambavyo mlevi anaendeshwa na pombe, hawezi kuikatalia pombe kumpeleka kule inakompeleka, ndivyo hivyo na wewe ukijazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, huwezi kukataa kule Roho Mtakatifu anakokupeleka. Akikwambia leo tunaomba na kufunga, utaomba na kufunga. Akikwambia leo achana na hao watu, utaachana nao, kwa sababu nguvu inayokudrive ni kubwa kuliko mapenzi yako. Unapojazwa, unapoleweshwa na nguvu za Roho Mtakatifu, kuna namna utaanza kusimama sawasawa na Mungu anavyotaka. Kuna namna utaanza kuamini katika neno. Kuna namna hutaanza kujiangalia, utamwangalia Bwana. Kwa hiyo unaponena kwa lugha, nafsi yako ni vigumu sana kufuatisha mwili. Nafsi yako itaanza kujazwa kile ambacho roho inaielekeza. Alivyo mtu, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Tutakutambua ni namna ulivyo kulingana na unavyoongea, kulingana na unavyotenda. Tutajua nafsi yako imejazwa kitu fulani. Ukikuta mtu ana roho ya kukata tamaa, roho ya kusema mimi hiki siwezi, ni kwa sababu nafsi yake haijajazwa nguvu ya Mungu ya kumwambia kwamba tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Kwa hiyo nguvu ya shetani ndio inafanya kazi ya kumwonyesha kwamba Mungu wako hayupo, hawezi chochote. Haleluya. Bali mjazwe Roho. Unapokuwa umejazwa Roho ni rahisi kuona hata vita inapokuwa inalengwa juu yako, inapotengenezwa juu yako, Mungu atakuonyesha hata kwa njia ya ndoto, kwa sababu roho yako iko active. Paulo anasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza. Afu anasema sasa mfanye nini ili mshinde? Anasema mvae chapeo ya wokovu, diria yake kifuani. Anasema mfungiwe kweli viunoni mwenu. Alafu anasema ngao ya imani muishike. Lakini anasema miguu yenu ifungiwe utayari. Alafu anasema kwa sala zote mkiomba katika Roho. Unapoomba katika Roho, kuna saa utaletewa tu maono. Naamini watu ambao mmekaa katika Roho mnaelewa hiki. Yaani napoongea hiki kitu unanielewa. Kuna saa unaweza ukalala, ukaiambia nafsi yako, ukaiambia nafsi yako na roho yako kwamba mimi nalala, lakini nafsi, roho itaendelea kuomba. Nafsi yangu usiache kuomba, uwe active. Roho yangu iombe, roho ya Mtakatifu aombe ndani yangu. Unapoisemesha hivyo, kuna vita itapigana katika ulimwengu wa roho. Utashangaa umelala lakini unapigana. Unapigana, unapigana mpaka unashinda. Na saa ingine unaona ile vita kabisa. Unaambiwa kesho kutakuwa na hiki na hiki. Kuna siku nililala, shetani alikuwa amepanga kwamba nipate ajali niondoke. Kwa hiyo nimelala, huwa na kawaida kabla ya kulala naambia Mungu, ninalala, nisaidie roho yangu, nafsi yangu iko active, visilale, viombe, kwa sababu umesema kwa sala zote mkiomba katika roho. Kwa nimelala, bahati mbaya siku mtoto wangu mdogo alikuwa anaumwa. Kwa hiyo nikawa nimelala na wazo kwamba nikiamka tu asubuhi na mapema nimwaishe hospitali. Sasa nimelala nikaletewa ndoto inaonyesha gari yangu wakati tunaenda hospitali na mtoto, gari yangu ikapata ajali, tairi ya upande wa kushoto ya nyuma ikawa imepasuka. Kwa hiyo ilipokuwa imepasuka, nikiwa nina struggle jinsi ya kuitoa gari barabarani, lori likaja likanigonga, likanipush, likanitoa nje ya barabara, lakini hatukupata shida yoyote. Nilipoona vile ile ndoto tena, kwanza ikawa hivi, nikawa ninaona kwamba ninaendesha gari lakini mtoto akawa ananisumbua. Nilikuwa nimemweka hapa kwenye siti ya mbele, akawa ananisumbua, mama sijui nini nini. Nikamwambia okay, hebu niache. Kweli ananisumbua, ghafla nikawa nimeshtuka tairi imepasuka. Kwa hiyo tairi imepasuka, nikagongwa na lori, tukatolewa nje ya barabara kwenye mteremko mkali. Ile ndoto ikakata. Ile ndoto ilivyokata na usingizi asubuhi, yes, asubuhi nikaamka mtoto nikiwa na mawazo ya kumpeleka mtoto hospitali kwa sababu alikuwa na homa kali. Akili ya kuniambia kwamba ya kunikumbusha ile ndoto haikuwepo. Kwa hiyo nimejiandaa, nimemchukua mtoto nimpeleke hospitali. Ile natoka niko kwenye sebule, nimeshambeba.
Roho Mtakatifu akaniambia, unakumbuka jana uliota nini? Usiku uliota nini? Nikakumbuka, nasema Mungu wangu, na sijafuta hata yale mambo niliyoota. Nikamwambia Bwana Yesu, naomba unisaidie nisikutane na kitu kibaya. Lakini nikasikia ndani yangu, nenda na dada msichana ambaye alikuwa ananisaidia kazi, nenda naye hospitali akusaidie mtoto, kwa sababu mimi nilionyeshwa kwamba mtoto atakuwa ananisumbua pale mbele usukani, alafu tutayumba, alafu tairi lapasuka. Kwa hiyo nikamwambia dada, hebu naomba ujiandae haraka tumpeleke mtoto hospitali unisaidie kumbeba, kwa sababu nimeota kitu ambacho sio. Sasa dada akajiandaa. Alivyojiandaa, wakati tunataka kupanda kwenye gari, mimi nikawa nimemwambia dada, naomba unifungulie geti, ila anafungua geti, nasogeza gari, mbona nasikia hii gari ina uzito? Na nilikuwa nina haraka ya ajabu, sikukagua hata tairi, akili ya kukagua tairi haikuwepo. Ghafla dada ananiambia, mama, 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 hebu naambia sielewi gari. Ananiambia hebu cheki tairi yako ya nyuma iko flat, imeisha upepo. Kuangalia tairi ni ina shida, tayari ilishakuwa imetobolewa na msumari. I don't know kama ni msumari, lakini nachokumbuka tairi ilikuwa flat kabisa. Sasa nataka nikwambie nini? Na ni tairi ile ile niliyokuwa nimeonyeshwa kwenye njozi. Bwana Yesu asifiwe. Mambo kabla hayajatokea, kuna vita inaweza ikapangwa uondoke kabisa, ufe kwa sababu ya kitu fulani Mungu anachotaka ufanye usikifanye. Shetani anaamua kwamba huyu mtu tumuondoe. Ukiomba katika roho, hata unapokuwa umelala ukiomba, Mungu atakuonyesha vita ambayo iko mbele yako. Kwa hiyo that day Mungu alinionyesha, na hiyo vita yamkini hiyo tairi ilikuwa ipasuke nikiwa barabarani, na kweli lori linigonge, lakini Mungu akaleta malaika akasema, hakikisheni hiki kitu anakiona kabla hajatoka nyumbani ili asije akapata shida mbele. Nikashughulikia tairi, nikaondoka, nikaweka tairi nyingine, nikaenda hospitali, lakini nikawa nimeomba kwa sababu niliomba rehema kwa sababu sikushughulika na ile ndoto. Lakini Roho Mtakatifu alinionyesha vita vya kiroho vinavyopangwa, kuna namna ambavyo Mungu atakuonyesha kama uko katika roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kunena kwa lugha kutakusaidia kuangusha ngome za mawazo mabaya. Nimekuambia mawazo au eneo la fikra ni eneo ambalo adui anatumia kupigana. Kwa hiyo Mungu akusaidie ujazwe nguvu ya Roho Mtakatifu. Kina Nehemia wakati wanapigana, jana nilikusomea kwa habari ya Nehemia. Ukipata muda soma Nehemia 4 mstari wa 6 hadi wa 17. Nehemia alikuwa anaondoka usiku anaenda kutembea kwenye lile eneo analoenda kujenga kuta. Alikuwa maana yake nini? Anateka lile eneo, ananyamazisha falme na mamlaka lile eneo, na falme na mamlaka na wakuu wa giza. Utaona kwamba wakati wanaanza kujenga kina Sanbalati wakaleta vita. Neno linaniambia kuna mahali Nehemia alikuwa anawaambia watu wake, mkono mmoja mtashika silaha, mkono mwingine mtashika matofali yale ya kujenga. Anajaribu kuambia kwamba mmeshajua kwamba hapa tunapigana vita. Hii ni vita ya kujenga hekalu, vita ya kumketisha Mungu katikati ya maisha yetu. Hatutakiwi kuendelea kujenga bila kupigana. Hiyo project Mungu aliyokupa ni kwa ajili ya kulifanya imara agano la Mungu, yamkini kwa sadaka ambazo atakupa au kwa namna atakavyokubariki. Adui atawinda usisimame. Oh, ni lazima wakati unafanya hiyo project, mkono mwingine unaendelea kupigana katika ulimwengu wa roho, unaendelea kukemea, unaendelea kuharibu, unaendelea kubomoa bomoa hizo falme. Lazima upigane huku unaendelea na hilo shauri la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nena kwa lugha. Lakini natamani pointi nyingine tuiangalie kwa muda tuliobakiwa nao. Mungu naomba unisaidie. Katika vita ya kiroho, moja ya kitu ambacho kinaweza kikakusaidia ni sadaka. Sadaka, mtu wa Mungu, ina nguvu. Tumesoma kwa habari ya zile silaha, chapeo ya wokovu, diria yake kifuani, ngao ya imani, oh, sijui kweli viunoni, utayari. Zile ni defensive, zinaitwa defensive what? Silaha, defensive weapons, silaha za kujilinda. Lakini kuna silaha za mapigano. Pata kile kitabu changu kilichoandikwa cha Vita ya Ushindi, vita vya kiroho. Silaha za mapigano, kuna jina la Yesu, damu ya Yesu, sala, mkiomba wakati wote katika roho. Hizo ndo silaha za mapigano. Haleluya. Sasa Silaha nyingine yenye nguvu, I don't know how to say it, if it is a weapon or what. Silaha nyingine, namna nyingine ambayo itakufanya ushinde kwa urahisi ni sadaka. Sadaka ina nguvu sana katika vita vya kiroho. Mimi sijui huwa inapiganaje, lakini nachojua sadaka ina nguvu ya kukupigania. Take this. Tunaposema damu ya Yesu ina uwezo wa kupigana na kukushindia, Ufunuo 12:11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo damu ya Yesu ilitokea baada ya Mungu kumtoa Yesu kama sadaka. Halo? Wakati shetani ameingia pale kwenye bustani ya Eden, akamdanganya Hawa, na alikuja kwa njia ya hila. Alipomdanganya Hawa, Hawa akala lile tunda, akampa na mume wake, wakaondolewa utukufu wa Mungu, wakafukuzwa kwenye bustani, wakawa mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alitafuta tena kuwa karibu na mwanadamu. Ili kuwa karibu na mwanadamu alifanya nini? Kwa sababu hiyo ni vita, mpaka shetani amtoe mwanadamu kwenye bustani. Ni vita ilikuwa inapiganwa kati ya ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani. Halo. Shetani akafanikiwa kumuondoa mwanadamu kwenye himaya ya Mungu. Kwa hiyo Mungu akaamua kutumia sadaka ya mwana wa pekee ambaye ni mtoto wake Yesu Kristo. Alafu akahakikisha yule mtoto wake amekufa, sadaka yake ya damu ikamwagika kwenye ardhi ili kumkomboa mwanadamu ambaye tayari alikuwa mbali na Mungu. Kama Mungu alitumia sadaka kutuokoa, na sisi tunahitaji kutoa sadaka. Ndiyo Yesu anasema imekwisha, lakini sadaka Yesu haikuzuii wewe kuendelea kutoa sadaka, kwa sababu ni kanuni ya kimungu ya kwamba utatoa sadaka. Kama Mungu alitoa sadaka, wewe ni nani ambaye ndani yako umewekewa uungu uache kutoa sadaka? Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikusomee ile Waefeso na ni Mathayo ambao tumekuwa tunaisoma sana, Mathayo 12:29. Mathayo 12 mstari ule wa 29. Neno linasema, ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Shetani alipomdanganya mwanadamu akawa mbali na uso wa Mungu. Sijui nisemeje. Shetani alipomdanganya mwanadamu akawa mbali na uso wa Mungu, shetani alimmiliki mwanadamu. Mwanadamu akawa chini ya himaya ya shetani. Sasa Yesu anatuambia kwamba awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu pasipo kumfunga kwanza? Huwezi kuteka vitu vya mtu mpaka umfunge ili umnyang'anye vitu vyake na yeye umfanye mateka. Kwa hiyo Mungu alipotaka kumkomboa mwanadamu alimfunga kwanza shetani, ndipo akatukomboa. Alimfunga kwa njia gani? Alipomtoa mwanae mpendwa Yesu Kristo awe sadaka. Kwa hiyo ile sadaka, ukipata muda kasome kwenye mambo ya Walawi na Kumbukumbu la Torati, utaona namna damu ilivyopiga, yani nguvu ya damu ilivyo. Lakini pia kitabu cha Mwanzo anaongea namna ambavyo damu ina nguvu, mtu wa Mungu, mimi sijui nisemeje, lakini natamani uelewe. Kaini alipomua ndugu yake Abeli, ile damu ilikuwa ina nguvu, damu ilipiga kelele kutoka ardhini. Mungu anamwambia Kaini, sikia, damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhini. Kwa hiyo damu imewekwa kama formula ya kufanya vitu. Damu ndani yake ina nguvu. Kwa hiyo Mungu alitumia damu ya mtoto wake kutukomboa. Alitumia ile nguvu iliyoko katika damu ili kuweza kumnyang'anya shetani mateka. Unasema Lydia, unasema nini? Neno la Mungu linaniambia kwenye Mambo ya Walawi 17:11, uhai wa mtu au uhai wa viumbe uko katika damu, uhai wa mwili uko katika damu. Ndani ya damu ndipo kuna roho. Hola. Lydia, unasema nini? Damu ndio inaozunguka mwili mzima.
Damu inapoenda kwenye moyo, moyo unapoipampu ile damu ikazunguka mwili mzima, inasambaza ile roho mwili mzima, kwamba mwili uendelee kusurvive. Moyo unaposhindwa kuipampu ile damu, ndipo mtu roho yake inamtoka. Roho inapomtoka, yule mtu hana uhai tena. Sasa kwa nini nasema hivyo? Kwamba uhai ulioko ndani ya damu, roho iliyoko ndani ya damu ndio inaweza kupigana na roho nyingine iliyoshikilia roho nyingine. Awezaje mtu kuingia? Naweza nikawa naongea kitu kigumu, lakini natamani Roho Mtakatifu akufunulie ili Mungu atukomboe. Alihakikisha damu inamwagika, ambayo ndani ya damu kuna roho. Mungu ni roho, shetani ni roho. Kwa hiyo shetani kama alishikilia roho za wanadamu, ni lazima itokee roho nyingine yenye nguvu itakayopiga roho ya shetani ili iachie watu. Wale watu wakiachiliwa waweze kumwabudu Bwana. Sasa popote unapokutana na nguvu ya adui, sadaka pia inahitajika kuweza kukuvusha. Vita yote inahitaji sadaka kukuvusha. Na kipindi hicho adui ataachilia uzito wa wewe kutoa sadaka, ataachilia vita kubwa kwa wewe kutoa sadaka. Kuna watu mmetemeshwa kutoa sadaka mahali fulani, kwenye madhabahu fulani ambazo zilikupa ufunuo. Saa ingine hata ni mimi labda. Hello. Nacheka, lakini ninajaribu kukupa ufafanuzi. Umetakiwa kutoa sadaka mahali fulani, aidha ni madhabahu ya kanisa unalosali au ni mtumishi fulani, lakini kuna nguvu inakuzuia, inasema ai, ni akili yangu au ni nini? Ukifika kwenye hiyo eneo, battlefield of the mind, eneo la fikra ni eneo ambalo mind nani, kuna ni uwanja wa vita. Utasikia roho hii inakwambia toa hiyo sadaka kwa mtumishi, toa hiyo sadaka kwa mama mjane, toa hiyo sadaka kwa mtoto yatima, toa hiyo sadaka. Yamkini hata ni mtu tu wa kawaida, lakini kuna mahali anapita amemwomba Bwana, Mungu akasema wewe mpe sadaka. Unasema hapana, ni akili yangu. Au toa sadaka kwenye madhabahu, wewe unasema hapana. Shetani atakuzuia kutoa sadaka ili usishinde vita iliyoko mbele yako. Unasema Lydia, unasema nini? Soma Kutoka 8:11. Kutoka 10 mstari wa 8-11. Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao. Naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu, lakini ni kina nani mtakaokwenda nao? Musa akajibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Lakini akawaambia, ehe, Bwana na awe pamoja nanyi, kama nitakavyowapa ruhusa kwenda zenu pamoja na watoto wenu. Angalieni, kwa kuwa pana uovu huko mbele yenu. Sivyo, endeni ninyi mlio watu wazima mkamtumikie Bwana, kwa kuwa ndilo jambo mtakalo. Nao walifukuzwa usoni pa Farao. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni kipindi ambacho wana wa Israeli walishakaa miaka 430 utumwani. Mungu anataka kuwaondoa kwenye utumwa kama ambavyo anataka kukutoa wewe kwenye huo utumwa. Anakuambia toa sadaka. Halo. Sasa hawa ndugu walikuwa wanataka kutolewa utumwani. Kwa hiyo wameenda kwa Farao. Kama wasomaji wa Biblia mnavyojua, kuna mapigo Mungu aliachilia kwa Farao. Kwa hiyo walipoenda kwa Farao, wamesha mapigo kadha wa kadha yameshatokea. Farao akamwambia, hey, mnataka kuondoka na kina nani? Maana walimwambia tupe ruhusa tuende, tuondoke, tunataka kwenda kumwabudu Bwana. Mungu ametuambia tuondoke hapa tukamfanyie Mungu ibada. Huwezi kumfanyia Mungu ibada ya kweli ukiwa utumwani. Huwezi kumfanyia Mungu ibada ya kweli ukiwa unapita kwenye utumwa wa umaskini. Dada, kaka unanitazama, wewe uko utumwani tu unasema namfanyia Mungu ibada ya kweli. Ukianza kuomba tu unasikia, yani ile unaambia Mungu wewe ni Bwana, wewe ni mfalme. Unashangaa madeni yanakuja mbele yako, unashangaa wanaokudai wako mbele yako, unashangaa mtoto anadaiwa ada, unashangaa ugonjwa sijui umefanya nini. Utumwa hauwezi kukupa uhuru wa ibada. Kwa hiyo hawa ndugu walikuwa katika utumwa. Walipokuwa katika utumwa walikuwa hawezi kuabudu. Unaenda kufuata masharti ya yule ambaye ni your slave master, yule ambaye ndo anakutumikisha. Kwa hiyo walipoambiwa na Mungu, nendeni mkaombe ruhusa muondoke, Farao akawaambia mnaenda na kina nani? Wakasema tunaenda sisi na wazee na vijana wetu, kila kitu, tunaenda na watoto wetu, hata na kondoo zetu na kwato, kila kitu. Hey, Farao akamwambia ah. Mara ya kwanza Farao akamwambia mtaenda ninyi watu wazima, watoto muache. Alikuwa anawinda nini? Anawinda ibada. Mkienda nyie watu wazima wazee, mkishazeeka mmeondoka, Mungu wenu ataendelea kufanywa ibada?
Hamna continuation of generation. Kwa hiyo watoto wataachwa. Halo. Kama ambavyo shetani amekupiga upofu mama, unaenda kanisani, watoto wako umewacha nyuma. Kwa hiyo umewacha nyuma, shetani anajua ukishaondoka wewe baba au wewe mama, nyumba yako itakuwa ni danguro, itakuwa ni sehemu ambapo shetani atakuwa anafanya mambo yake, kwa sababu watoto hawatakuwa wanamjua Bwana. Kwa hiyo shetani Farao akamwambia mtaenda wenyewe, watoto mtawaacha. Halo. Mungu wakati anamtoa Yesu Kristo. Taomba leo mtaniongezea muda kidogo. Natamani ili somo tuende taratibu. Leo nani Mungu wakati anamtoa mwanae alimtoa kama sadaka. Halo. Neno linaniambia katika nafikiri ni Warumi, itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu, ndiyo sadaka yenye kumpendeza Bwana. Kwa hiyo shetani akikuzuia kuwapeleka watoto wako kanisani, amekuzuia kuwatoa watoto wako madhabahuni. Amekuzuia. Twende taratibu. Wewe hapo ukijitoa kwa Bwana ni dhabihu. Dhabihu ni nini? Ni sadaka. Halo. Kwa hiyo Farao anawaambia mtaenda ninyi, watoto mtawaacha. Kwa sababu gani? Mkienda nyie mmeacha watoto wenu, hiyo ibada mtakaofanya kuna siku itakoma tu, kwa sababu mnaenda watu wazima, yamkini wengine walishafika menopause, hawawezi tena kuzaa. Kwa hiyo ibada, wale wakifa wote wakiondoka, ibada itakata. Kwa sababu gani? Watoto hawajatolewa sadaka madhabahuni. Unataka ibada iendelee kwenye nyumba yako, watoto wako ni lazima watolewe sadaka. Tunaongea kwa habari ya nguvu ya sadaka katika kupigana vita vya kiroho. Kwa hiyo Farao alijua watoto wakibaki nimewin, kwa sababu wale watoto watakuwa wataendelea kuzaa watumwa, watumwa wataendelea kunifanyia mimi kazi. Tutaendelea hapa mbele utaona. Musa akamwambia no, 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 we can't go like that Pharaoh. We can't go, we can't do like that. Ni mpaka utakapotuachia wote. Kwa hiyo mwanzo aliwaambia mtaondoka, mtaacha watoto. Si hapa anasema kwamba sivyo, enendeni ninyi mlio watu wazima mkamtumikie Bwana, kwa kuwa ndilo jambo mlitakalo. Kwa hiyo watoto wakazuiwa. Farao Musa na Farao wakagoma, vita vikaendelea. Ukija ukisoma mlango ule, mstari ule wa 24, mstari wa 24 wa Kutoka 11, anasema hapo vita imeendelea sasa. Farao akamwita Musa na kumwambia, haya, nendeni mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu waachwe na waachwe, watoto wenu nao na waende pamoja nanyi. Hello. Devil is so trick. Watu wa Mungu tufunguliwe macho. Mama unayenitazama ufunguliwe macho. Binti unayenitazama, kaka unayenitazama, kijana, funguliwa macho ya rohoni. Anasema Farao akamwita Musa na kumwambia, haya, enendeni mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe, watoto wenu nao na waende pamoja nanyi. Halo. Mwanzoni aliwazuilia watoto akijua hawa watoto wakienda, hawa ndugu watakapokuwa wanatoa sadaka, watawatoa na watoto wao sadaka mikononi mwa Bwana au madhabahuni pa Bwana. Alafu Mungu wao ataendelea kufanywa ibada. Alafu kutakuwa kuna mwendelezo wa kizazi hata kizazi. Sasa akamwambia watoto wabaki. Mara ya pili akasema no, hawa wakienda wao na watoto wao, kondoo, ng'ombe, mali zao wakiziacha, hawawezi kutoa sadaka. Unajua kwa nini nakwambia sadaka ina nguvu kwenye kukuvusha? Mungu anasema upende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Lakini pengine anasema umtumikie Bwana kwa mali zako, kwa mali zako. Mimi nikijitoa dhabihu ya kumpendeza Bwana haitoshi, mali zangu nazo zinatakiwa upendo mwingine. Ngoja nikwambie, wewe umeolewa au umeoa, si umempa mume wako zawadi ya mwili wako, na wewe na mume ukampa mke wako zawadi ya mwili wako. Umejitoa kwake naye amejitoa kwako. Ndio maana Paulo kuna mahali anawaambia wanandoa msinyimane. Mke akiolewa mwili hana, anasema mwili hana amri juu ya mwili wake na mume hana amri juu ya mwili wake. Nimeingia kwenye mambo ya ndoa. Sasa kama umeutoa mwili wako sadaka kwa mke wako Na wewe umeutoa mwili wako kwa mume wako, haitoshi kusema kwamba ndo nakupenda nimemaliza. Kuna siku unahitaji kununua saa umpeleke kama zawadi. Kuna siku unahitaji kumpenda, ameugua umtibu, umshughulikie. Kuna vitu unahitaji kumpelekea. Na unapopeleka kile kitu umenunua hata kianjifu tu ukakitoa, ai, anasema I say, mume wangu ananipenda, mke wangu ananipenda. Kwa nini naongea hivi vitu, mtu wa Mungu? Sadaka. Farao alijua hawa ndugu wakienda wao na watoto wao wamejitoa, lakini mali zao wameacha. Mungu wao ibada haikamiliki. Mali hawajatoa, hawajatoa sadaka, hawajatoa dhabihu nyingine ambayo ni mali zao. Kwa hiyo hamna ibada. Sorry. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Samahani, narekebisha kidogo hapa. Joto linanizidia. Bwana Yesu asifiwe sana. I'm sorry. Farao alijua wakienda bila kutoa sadaka ibada itakuwa haijakamilika. Kwa hiyo akasema hapa sasa hivi dili tikdi, wabaki ili niendelee kuwashikilia, sadaka wasitoe. Na wewe unafika kwenye msimu mpya, labda huwa na misimu yote mipya tunaoingia, kuna kuwaga na vita kwenye malango. Na malangoni vita inapopiganwa, sadaka huwa zinatolewa kwenye malango. Sasa shetani anapokuzuia wewe kumtolea Bwana, anapokuambia usitoe, usitoe Bwana, kama sadaka umetoa, umeshatoa sana. Wewe kila siku unatoa tu. Hamjakutana na hizo statement, wewe unatoa toa sadaka kila siku. Sio sadaka zikome, sadaka hazitaka zikome mpaka tutakapomaliza maisha haya. Kwa sababu sadaka, ibada inakamilika kwa sadaka pia. Hamna ibada isiyo na sadaka. Haleluya. Kwa hiyo akawazuia. Musa akamwambia wewe hutujui, humjui Mungu tunayemtumikia. Kwa hiyo kilichotokea, mapigo yakaendelea. Sasa sikia, pigo la mwisho lilikuwa ni la kuua nguvu ya sadaka iliyokuwa imemshikilia Farao, Farao aliyokuwa ameitoa, ambayo ilikuwa inawashikilia hawa ndugu utumwani kwa miaka 430. Ngoja tusome Kutoka 12. Mtu wa Mungu, natamani hivi vitu Roho Mtakatifu atufunulie ili tuweze kushinda vita tunazopitia. Haleluya. Utumwa mwingi umetushika kwa sababu tayari kuna vita ilishapigwa na rohoni, adui akashinda. Tena akatoa na sadaka. Alipotoa na sadaka, ile sadaka imekushikilia mahali. Kuna watu vyeo vyao vimeshikiliwa na sadaka walizotoa, ni matambiko au ni uganga au ni uchawi. Na wewe unataka kwenda kupigana nao ili upate hizo position. Wewe pasipo kujua unaenda unashindana kikawaida. Maombi tu umeshaomba, umeona Lydia, nimefunga mpaka nimepata vidonda vya tumbo, sioni mabadiliko. Oh, you need to go extra mile. You have to do something extra. Ni nini? Ni sadaka. Ngoja tuende taratibu, utaona. Kutoka 12:11. Paulo anasema, not Kutoka samani, sio Paulo, Musa huyu. Neno linasema tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viunoni mwenu. Samani, Kutoka 12 mstari kwanza wa 5. Alafu nitasoma 7, 8. Alafu nitaruka nitaenda 11. Anasema mwana-kondoo wenu atakuwa hana hila, mume wa mwaka mmoja, mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi. Kwa hiyo mwana-kondoo ilikuwa ni sadaka. Sadaka yenu, tuache kusema mwana-kondoo, sadaka yenu atakuwa hana hila, mume wa mwaka mmoja, mwana kondoo au mbuzi. Ukisoma kitabu cha Yohana anatuambia tazama mwana-kondoo wa ulimwengu, tazama mwana-kondoo uichukuae dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo Yesu alikuwa ni mwana-kondoo. Halo, mtoto wako anaweza kuwa mwana-kondoo. Unasema Lydia, unasema nini? Ibrahimu alipoenda kumtoa sadaka yule mtoto wake katika mlima Moria, Isaka alikuwa ni mwana-kondoo. Isaka anatembea anamuuliza babake, baba, tunaenda kutoa sadaka, mbona hatujabeba mwana-kondoo? Babake akamwambia, Bwana atatupatia mwana-kondoo huko huko. Lakini walikuwa wameshazoea mwana-kondoo juu ya madhabahu, alikuwa anakaa mwana-kondoo. Kwa hiyo Isaka alijiuliza, mwana-kondoo mbona hayupo?
Kwa hiyo mwanakondoo ni sadaka, sadaka ni mwanakondoo. Kwa hiyo wanafika kule, Isaka ameshakuwa juu ya madhabahu ili achinjwe awe sadaka, yaani ameshafanywa mwanakondoo. Sasa Mungu anamwambia Ibrahim, geuka, angalia pembeni, utamwona mwanakondoo. Kwa hiyo hapa mwanakondoo tunayeambiwa hapa hata kwa na ila ni kondoo na mbuzi. Kwa hiyo ni sadaka. Sadaka, mwanakondoo ni jina la sadaka, na Yesu ni mwanakondoo, kwa hiyo ni sadaka, alitolewa sadaka. Kumbuka tulikotoka. Twende taratibu. Anakuja anashuka huko, anasema mstari ule wa 7, nao watatoa baadhi ya damu. Damu ya nani? Damu ya ile sadaka, damu ya mwanakondoo. Wataitwaa damu yake na kutia katika miimo miwili na katika vizingiti vya juu katika zile nyumba watakazomla. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nao watatwaa baadhi ya damu yake na kutia katika miimo miwili. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Farao anawaambia mtaacha kondoo zenu, mtaacha mbuzi zenu, mtaacha mifugo yenu, mtaenda ninyi na watoto wenu. Kwa hiyo anawaambia mtaiacha sadaka yenu, mtaenda ninyi, kwa hiyo hamtaweza kufanya ibada. Sasa angalia, kabla wameshapigwa mapigo wa Misri, likaja ili pigo la mzaliwa wa kwanza. Sasa kabla hajapigwa, anaambiwa mtachukua sadaka inayoitwa mwanakondoo, ambayo hiyo sadaka anaweza akawa mbuzi au kondoo wa mwaka mmoja. Mkishamchinja, chukueni damu pakani kwenye milango. Mtakapopaka kwenye milango, neno linasema malaika yule atakayekuja kuwapiga wazaliwa wa kwanza wa Kimisri, akiona damu kwenye miimo ya milango, hata ingia kwenye ile nyumba, atajua ili nyumba ya Mwebrania, ataruka ataenda kwenye nyumba isiyo na damu. Sasa Toka 12:11. Sikia, anasema tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu. Kumbuka silaha defensive, zile defensive weapons tulizosoma. Tunaongea kwa habari ya vita vya kiroho. Mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu. Kumbuka neno linasema mfungiwe kweli kwenye viuno vyenu. Kweli ni nini? Neno la Mungu. Yohana anasema hiyo kweli ni neno la Mungu. Afu anasema mtakuwa mmevaa viatu vyenu miguuni. Paulo anasema kwenye Efeso 1:15, mfungiwe utayari miguuni mwenu. So unapoenda kuapproach vita vya kiroho ni lazima uwe umevaa utayari, utayari wa kupigana. Ari ya kupigana lazima iwepo. Miguu yako ni lazima iwe tayari kunyanyuka. Anasema mtafungiwa. Hawa ni wana wa Israeli kabla hawajatoka Misri. Anasema mfungiwe utayari, mvae viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi. Nilikwambia jana, tuliombea sana mikono, ni jana au ni juzi? Nikakwambia uwezo wa kupigana uko mikononi. Anamwambia Musa, wakati mnakula ile sadaka, mnakula yule mwanakondoo ambaye mmemtokosa na damu mmeshaika kwenye mimo. Damu ni ishara ya kwamba hapa hataingia mharibu. Kwa hiyo viuno vyenu mfungiwe utayari, viuno vyenu mfungiwe, anasema mvifunge viuno vyenu na mishipi. Kwenye Efeso anasema mfungiwe utayari. Miguu yenu, kwenye Efeso anasema mfungiwe kweli, lakini miguu yenu mwe mmevaa viatu tayari kuondoka. Mvae utayari wa kuondoka kwenye huo utumwa. Huwezi kuondoka kwenye situation unaopitia pasipo utayari. Utayari unaopata wapi? Ombea miguu yako. Adui atahangaika kukufunga miguu. Ndio maana kuna watu kila siku mnaota mmebadilishiwa viatu. Kuna watu mnaota saa nyingine mmenyang'anywa viatu, mnatembea peku. Anajaribu kukuambia Roho Mtakatifu kwamba kuna vita unapitia ambayo utayari umenyang'anywa. Oh, hiyo vita utashindwa kwa sababu adui anakuja, wewe umekaa tu, hauna uwezo wa kupigana. Utayari ndio, labda mikono ina nguvu, lakini miguu haitaki kuinuka kwenda kupigana. Lazima uombee miguu yako, mtu wa Mungu unayenitazama. Kanda rabosika. Anasema mikono yenu mbebe fimbo. Daudi ananiambia kwenye Samueli wa pili mlango wa 22 ya kwamba unaifundisha mikono yangu vita. Zaburi ya 144 mstari wa kwanza na wa pili anasema unaifundisha mikono yangu vita na vidole vyangu kupigana. So Musa, hakikisheni wakati mnakula ile sadaka mmeshatengenezwa mikono yenu kupigana, ama zenu ama za Farao. Lazima mshike fimbo mikononi mwenu. Neno linaniambia kwenye Zaburi ya 23, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Those are weapons, mtu wa Mungu.
Mshike fimbo. Kuna mahali utakapoanza kutembea utakutana na nyoka, lazima umpige. Anasema utamponda kichwa na yeye atakuponda kisigino. Unaenda kwenye hiyo safari, unaenda kwenye hiyo purpose, hauna fimbo mikononi katika ulimwengu wa roho. Nyoka wakija wanakugonga kisigino, safari imeishia hapo hapo. Oh, walipofika bahari ya Shamu, Musa anaambiwa hivi, sikia, wana Israeli wanalia, wanalia. Ndio maana waliambiwa washike fimbo. Anaambiwa Musa, una nini? Nina fimbo. Piga hayo maji yagawanyike. Akagawanyika, ukapita. Mikono yako ni lazima iwe imefundishwa vita. Mikono yako ni lazima iwe imeshika fimbo. Kwa hiyo walipokuwa wanakula hiyo sadaka ya mwanakondoo, walikuwa tayari na mikono inatakiwa iwe na nguvu, vita vya kiroho. Lakini anasema hivi, nanyi mtamla haraka, ni Pasaka wa Bwana. Sasa ukisoma mstari wa 12 anasema, nami nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huu, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri wa wanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Hii ni vita ya kiroho. Vita ya kiroho haipigani kimwili. Anasema mkiwa mmeshatoa sadaka, mkapaka damu milangoni, mkajifungia kweli viunoni, mkashika fimbo, mkavaa na viatu, ninachokifanya sasa, ninapita, ninaenda kupiga ile sadaka iliyowashikilia ninyi kwa miaka 430. Rabosa karabakoria. Oh, ni mpaka utakapotoa sadaka ambayo itaenda kupigana na miungu ambayo imekushikilia. Nyingine miungu mingine ni madhabahu za familia zenu, miungu mingine ni uganga na uchawi umefanywa na watu ambao hawakupendi, miungu mingine ni eneo ambalo unaishi, watu walitoa sadaka na hiyo sadaka ni damu ikamwagwa kwenye ardhi. Unajikuta we kila unachogusa akisogei, unakuta kila siku mnagombana. Kuna sadaka ilishatolewa kwenye hilo eneo ambalo inawashikilia nyie, kila siku ni vurugu vurugu. Oh, anasema kwamba ukitoa hiyo sadaka, nikiona hiyo sadaka tayari damu kwenye mimo ya milango, ninachofanya ni nini sasa? Ninapita ninaanza kupiga zile sadaka zote ambazo zimeshikilia maisha yako. Rama sekeriabosika, mtu wa Mungu unayenitazama na kunisikiliza, vita ya kiroho inapiganwa rohoni. Mungu akufungue macho uone ni wapi ambapo sadaka zimetolewa. Sadaka za damu zina nguvu kuliko unavyofikiri. Sadaka zenye maagano ya damu zina nguvu. Na watu wanaoenda let's say kwa waganga na wachawi wanatoa damu. Wanaoenda kwenye kutambikia miungu ni damu zinatolewa. Damu zimeshikilia maisha ya watu wengi, na ndio maana Mungu alipotaka kutuokoa alitoa sadaka ya damu. Alipotaka kuwatoa Wanaisraeli utumwani alitoa sadaka ya damu. Tunapokuambia kwamba tumia sadaka ya damu ya Yesu, chukua sadaka yako. Kumbuka aliwaambia mtaenda wenyewe, mtaacha mali zenu. Una mali zako, mtolee Bwana. Alafu unapotoa sema ninaungamanisha hii sadaka na sadaka ipitayo sadaka zote, sadaka ya damu ya Yesu. Kwa nini unachukua sadaka? Kwa nini unachukua mali zako na wakati iko sadaka ya damu ya Yesu? Neno la Mungu linasema hazina za mtu zilipo ndipo na moyo wake ulipo. Kwa hiyo mimi napochukua sadaka yangu nikaenda nikampa let's say baba mchungaji au nikampa mjane au nikapeleka kanisani kwenye madhabahu, ninaenda na moyo uliobeba. E Mungu, naomba ufanikishe huduma ulionipa. E Mungu, naomba umsaidie yule mtoto wangu wa kwanza. Mtoto wangu wa kwanza unajua sasa hivi anapita kwenye situation hii na imsaidie. Msaidie yule mtoto wangu wa pili. Kwa hiyo nimebeba hazina. Anasema hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo ulipo. Nimebeba sadaka yangu kwenye mikono naipeleka kwenye madhabahu ambako kuna damu ya Yesu. Nikiungamanisha ile sadaka ya moyo wangu, ile sadaka ambayo inaongea mambo ya moyo wangu, na ile sadaka ipitao sadaka zote, sadaka ya damu ya Yesu. Nataka nikwambie hamna sadaka yoyote nyingine itakaoshinda. Alipopita akiwa na hukumu ile miungu ya Wamisri. Sasa sikia, naomba mnipe muda kidogo nimalizie hili somo, natamani uvuke mtu wa Mungu. Sikia, anasema nami nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huu, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa wanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapoiona damu anaacha kuwapiga Waibrania. Sasa anajaribu kutuonyesha kwamba ukisoma neno la Mungu anasema Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza.
Nimekwambia Farao, mwache Israeli mzaliwa wa kwanza akanitumikie, lakini ukamng'ang'ania. Kwa hiyo anaposema nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huu, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Farao na watu wa Misri walikuwa wamefanya nini? Waliwatoa wazaliwa wao wa kwanza kama sadaka kwenye miungu yao ili wawashikilie wana wa Israeli ambao ni wazaliwa wa kwanza wa Mungu. Kumbuka, mzaliwa wa kwanza wa Mungu amebeba vitu vya kimungu vingi ambavyo anaviachilia kwake na kwenye dunia. Halo? Sasa alikuwa Israeli ana hazina kubwa ambazo Wamisri hawana. Tunafanyaje? Tuwatoe watoto wetu madhabahuni ili ile sadaka watoto wetu miungu iweze kumshikilia mzaliwa wa kwanza ambaye ni wa Mungu, Israel. Kwa hiyo wanapotoa sadaka, Mungu anaenda anapiga ile miungu, anapiga wazaliwa wa kwanza ambao wametolewa sadaka, wazaliwa wa kwanza wa Farao waliotolewa sadaka kwenye miungu. Kwa hiyo wanapopigwa, wanapokufa, ile nguvu ya sadaka iliyokuwa inapiga kelele kwenye miungu na kuwashikilia wa Israeli inawaachia. Unasema Lydia, unasema nini? Mtu anataka kukuondoa kwenye nafasi yako ofisini, anaenda kwa mganga na mchawi, anaambiwa eti anaenda kwa mganga, anaambiwa ili huyu bwana umtoe ni lazima ukatoe sadaka ya mbuzi. Ili huyu bwana aondoke kwenye ile position ni lazima ukatoe sadaka ya mbuzi. Kwa hiyo akishatoa ile sadaka ya damu, kinachokaa kwenye kiti, kinachokuondoa wewe kwenye kiti ni nguvu ya sadaka ya ile damu aliyotoa kwa mganga. Halo. Mmewahi kusikia habari za wale watu ambao ni wafanyabiashara au ni watu wanataka mafanikio yao kwenye uchumi, wanatoa matambiko watoto wao? Unasema Lydia, unasema nini? Wako watu wanaua watoto wao, wanawaua kabisa, na ile damu wakishaiona kule kuzimu, ndio mtu unashangaa mambo yake yanaenda fresh. Sasa fikiria mtu aliyetoa sadaka ya mtoto, unaenda kupambana naye, unafikiri utatoboa? Unatoboaje? Hauwezi kutoboa, kwa sababu kuna nguvu iko nyuma ya yule mtu inaomfanikisha. Usipomwabudu Mungu utamwabudu shetani. Kwa hiyo sisi, kwa nini Wakristo tunapofika mahali pa kuambiwa toa sadaka tunakuwa wazito? Kwa sababu sadaka ina nguvu ya kumvusha mtu. Kwa hiyo shetani anawazuia watu kwa kadri awezavyo wasitoe sadaka ili aendelee kuwashikilia. Kwa sababu gani? Upande wa pili wanatoa sadaka. Halo. Ukiendelea kusoma huku chini kwenye ile Kutoka 12:13 nimekuambia kwamba ile damu ilifanyika kama ishara ambayo iliwatunza wale ndugu wasipigwe, wana wa Israeli. Kwa hiyo vita ya kiroho yote inapokuja nyumbani kwako mama, inatakiwa ikute damu mlangoni. Malango ya watoto wako yamewekwa nini? Lazima kuwe na damu ya Yesu. Ni lazima utoe damu ya Yesu. Lakini kumbuka pia kutoa sadaka za mali yako, sadaka za mwili wako, sadaka za nguvu zako katika kumtumikia Bwana. Mungu anapokuja akiona umepaka damu pale, lakini na mali zako ziko pale, hazina ya mtu ilipo ndipo na mwake ulipo, Mungu anasema yes, lazima nikapigane na watoto, nikapiganie watoto wake. Ukisoma kitabu cha Wafalme mlango Wafalme wa pili, kuna mtu mmoja alitoa sadaka moja ya kutisha. Ndio maana Mungu akatoa. Mungu sio mjinga. Mungu anapotoa sadaka ya mwanae mpendwa Yesu Kristo ili atuokoe, ni kwa sababu anajua ufalme wa giza pia unavyo operate. Ukisoma Wafalme wa pili mlango ule wa 3 mstari wa 26 na 27, utakuta habari hapa inasema, naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alitoa pamoja naye watu 700 wenye kufuta panga ili wapenye hata kwa mfalme wa Edom, wala hawakudiriki. Ndipo mstari wa 27, ndipo akamtoa mwanawe wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa hasira kuu juu ya Israeli. Basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hii habari ni habari ya kulikuwa na vita kati ya Edom na Israeli. Hawa Edom, mfalme wa Moabu alikuwa anapigwa na mfalme wa Edom akiwa anashirikiana na nini? Mfalme wa Israeli. Sasa alishindwa, mara ya kwanza alishindwa.
Aliposhindwa akaenda kutoa sadaka ya mzaliwa wa kwanza, akamuua kijana wake ambaye alitakiwa aje arithi nafasi yake ya kifalme. Alipomuua, neno linasema kwenye kuta pale walipokuwa kwenye malango ya kupigana pakawa na hasira. Anasema, akasema, akamtoa awe sadaka juu ya ukuta. Akasema kukawa na hasira kuja Israeli, basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe. Kwa hiyo walipotaka kupigana naye, nguvu ya sadaka ndio iliyopigana. Wana wa Israeli wakajikuta wanakimbia wenyewe, wanaacha na vitu vyao, wanarudi walikotoka. Unapigana na watu kwa namna gani? Unapigana namna gani, mtu wa Mungu? Oh, ni lazima ujue namna ya kupigana, kwa sababu wewe unapopigana kichwa kichwa, wenzako wametoa sadaka za watoto wao, wenzako wamemwaga sadaka, wamemwaga damu za watoto wao ili waweze kukushinda. Wewe ukiambiwa toa sadaka unasema mimi mchungaji amezidi, sijui hao watumishi wamezidi. Nataka nikwambie, Roho Mtakatifu akikushuhudia ndani yako fanya. Kwa sababu gani? Vita tunavyopigana, tunapigana kiroho zaidi, hatupigani mwilini. Oh, Roho Mtakatifu anapokuambia toa sadaka, ameshaona extent ya mapigano ilivyo. Anataka utoe sadaka yako, ibebe moyo wako, ungamanisha na sadaka ya damu ya Yesu. Oh, unapoungamanisha hivyo vitu, nakwambia mtu hata kama ametoa sadaka ya mtoto wake, oh, miungu ikiona damu ya Yesu, ikiona na ile sadaka uliotoa, ribo sakarabakoria, nataka nikwambie wanakimbia kama ambavyo hawa walikimbia. Walikuwa wao bado hawajatoa sadaka ya damu ya Yesu, walikuwa hawajajua jinsi ya kwenda kupigana. Mwenzao akasema no, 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 siwezi kuendelea kushindwa, acha nimteketeze mtoto wangu ili nishinde hii vita. Oh, mtu wa Mungu, umeenda kwenye ajira yako, unaenda kichwa kichwa, ukiambiwa kutoa sadaka unasema haya ya wamezidi. Toa sadaka. Hiyo nafasi unayokaa wameipigania wengi. Hiyo ndoa unayokaa wameipigania wengi. Wewe umekaa tu, hamna siku unasema namshukuru Mungu kwa ajili ya ndoa yangu. Hamna siku unasema namtukuza Mungu kwa ajili ya watoto Mungu aliokupa. Ni wangapi wanaoangalia watoto wako wanawasagia meno? Ni wangapi wanamwangalia mke wako au mume wako wanamsagia meno? Wanatamani tu mvurugane, wanaenda hata kwa waganga kutoa sadaka za miungu. Wewe umekaa tu, umekaa, ukiambiwa toa sadaka unasema sadaka zimezidi. Mtu wa Mungu, sikia neno la Bwana. Ninakwambia sikia neno la Bwana asubuhi ya leo. Unataka kwenda majira mengine, ni lazima ujue kanuni za kiroho za vita. Unataka kwenda msimu mwingine, oh, kwenye malango kuna vita, ni lazima ujue kanuni za kupigana. Oh, utaomba kwa katika roho, utavaa hizo chapeo, defensive weapons, lakini kuna nguvu ya sadaka ambayo imeficha uweza ndani yake, ambao ukiitoa, ukielewa hiyo nguvu, kuna viwango utatembea ambavyo kila akuonaye atasema no, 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 huyu sio mtu, huyu ni Mungu aliyoko ndani yake. Na mimi ninataka ni ufanye shauri na Bwana asubuhi ya leo. Mwambie Bwana, roho za kunizuia kutoa sadaka na zikataa kwa damu ya Yesu. Ukisikia mahali kuna kazi ya Mungu, fanya ile kazi. Toa sadaka. Kama wewe huwezi kuhubiri, wawezeshe wanaoenda kuhubiri. Neno la Mungu linasema wasikieje wasipohubiriwa, wahubiriweje wahubirije wasipopelekwa? Wanapelekwa na nani? Na wewe ambaye Mungu amekusemesha. Popote injili inapokuwa inahubiriwa, oh, watu wanapookoka, Mungu anakumbuka sadaka yako. Kama ni watu wanakuja kuharibu afya yako, anakumbuka namna ulivyookoa roho za watu kupitia mali zako. Anasema no, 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 shetani sitaruhusu yaingie hapa. Hezekia alipoletewa vita ambayo ilikuwa inatokana na uovu wa babake Ahazi, akapigwa ugonjwa wa kurithi pale, akapigwa kansa moja hatari. Ilikuwa jipu, lakini sasa hivi wanasema ingekuwa ni kansa ile. Aligeuka akamwambia Bwana, kumbuka matendo yangu niliyofanya katikati ya taifa la Uyahudi, la katikati ya ufalme wa Uyahudi. Kumbuka nilivyofanya, nilivyotoa muda wangu, nilivyopigana. Kumbuka nilivyobomoa madhabahu za adui, nikakutolea sadaka kwenye madhabahu iliyo hai. Kumbuka. Wewe unapokutana na vita ya kiroho, utamkumbusha Mungu nini? Moyo wa mtu ulipo, hazina ya mtu ilipo, ndipo na moyo wake ulipo. Sadaka yako unayoitoa leo, it will fight for you for the life and life and life. Kuna wengine mnatembelea sadaka za mababu zenu na mabibi zenu. Kuna wengine mnatembelea maombi ya bibi zenu na babu zenu. Ukigusa hiki kinaenda. Kuna mtu alisacrifice kulia mbele za Bwana. Kuna mtu alisacrifice kutoa sadaka zake mbele za Bwana. We unatembea tambarare. Sasa usipojua hicho kitu, ile nguvu ya sadaka ya bibi yako ikiisha, watoto wako, vijukuu vyako, nani sadaka gani itakuwa inawapigania?
Ukisikia mahali kanisa linajengwa, toa sadaka. Ukisikia kuna wajane wako mahali, toa hiyo sadaka. Ukisikia kuna yatima, toa sadaka. Ukisikia kuna watu, toa sadaka. Ukisikia ramashanda. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, adui ametupiga upofu, hatuoni ile nguvu iliyofichika katika sadaka. Ninaomba umfunulie kila mmoja moyo wake, ajue silaha au ajue umuhimu wa sadaka kwenye malango yake, akatoe kwa moyo wala si kwa kulalamika. Tusaidie Bwana. Hata ulipotaka kukomboa wana wa Israeli miaka 400 utumwani, 430, ulitumia sadaka. Ulipotaka kututoa kwenye lile giza nene la dhambi, ulitumia sadaka. Sisi ni kina nani tusitoe sadaka? Adui ametushinda kiurahisi kwa sababu yeye ametoa sadaka. Tusaidie Bwana, achilie ufahamu ndani yetu, tujaze nguvu ya Roho Mtakatifu, atufundishe, atufunulie katika jina la Yesu. Msaidie kila mmoja siku ya leo, endelea kutembea nasi e Bwana, endelea kuachilia maarifa ya Roho ndani yetu katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.